Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema jumla ya shilingi bilioni 222 zimelipwa na serikali kwa wakulima wa zao la korosho na kuwataka wakulima wengine wawe na subira. Amesema wakulima walioanza kulipwa ni wale wenye kilo zisizozidi 1500 na wenye kilo zaidi ya 1500, lakini pia amesema serikali inaendelea na uhakiki kisha watalipwa wakulima hao. Waziri Mkuu amesema hayo alipozungumza na wananchi wa kijiji cha Nandagala A katika wilaya ya Ruangwa huko mkoani Lindi.
Serikali imefanya maamuzi ya kwamba wale wanaokuja na korosho nyingi, ambao wengi wako wakulima vizuri, wana mashamba yao makubwa, lakini wako wengine kangomba, kazi yao ni kukusanya korosho hata za kijiji kizima kwa kwenda kuwashawishi usiku. Yeye anakuwa na magunia 40, 50, 60 kwa kununua bei ya shilingi 1000 moja. Huyo ni kangomba hatari. Huyo ni kangomba hatari, hafai na haruhusiwi kwenye jamii hii ya watu wanaotaka kila mkulima anayevuja jasho kwa kupalilia mikorosho, kupuliza dawa mikorosho yake na kuokota na kufanya kazi ya grading, alafu apate kwa kilo shilingi 1000. Serikali yenu inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeapa kumlinda mkulima ili apate bei nzuri kwenye mazao anayoyalima, mkiwemo nyie mnaolima zao la korosho.